Kwa nasaha zako, na pili utusaidie katika utatuzi wa changamoto zinazotukabili. Mheshimiwa mgeni rasmi, walioko mbele yako ni wanachama wa umoja wa madereva bodaboda wa maegesho matatu, yaani njia panda ya Nyarugusu, Mpomvu A na Mpomvu B, ambao wanawawakilisha wenzao wa maegesho manane ambao hujishughulisha na usafirishaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, umoja wetu umefanikiwa katika mafanikio yafuatayo. Moja, umeendelea kusajili wanachama mbalimbali kwa kila maegesho. Pili, tumefanikiwa kupanga ofisi yetu ya bodaboda ili kurahisisha kutatua baadhi ya changamoto zetu. Tatu, katika michezo tumefanikiwa kuleta vikombe mbalimbali vya kimashindano. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, umoja wetu unakabiliwa na changamoto zifuatazo. Moja, uundaji wa vikundi kwa ajili ya kupata pikipiki za mikopo zenye masharti nafuu. Pili, utekwaji na kunyang'anywa pikipiki na wakati mwingine kupelekea kupoteza nguvu kazi ya taifa kwa maana ya vifo au kuachia ulemavu wa milele. Tatu, ukamatwaji na maaskari wa doria kwa maana ya mariders.
Na ndio maana hapo awali bodaboda faini za barabarani walikuwa wanatozwa shilingi 30,000. Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutambua nguvu ya vijana wa bodaboda aliweza kupunguza na kushusha hadi shilingi 10,000. Lakini kwa sababu yeye ni mama, ninaamini huko mbeleni tukimpa mitano tena anaweza akafuta hii faini na kuondosha kabisa kamata kamata ya hovyo kwa bodaboda wetu. CCM oye! Kwa hiyo na sisi tuko hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi, wala sio kazi nyingine. Tumekuja kuambia Chama cha Mapinduzi kipo kazini. Chama cha Mapinduzi, huu ni mwaka wa uchaguzi, tumejiandaa kushinda. Bodaboda, Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana. Dr. Samia Suluhu Hassan anawategemea sana na anawathamini sana. Tukitambua vyama vile vingine vya upinzani vinawaita ninyi ni watu wasiokuwa muhimu. Tumesikia hotuba mbalimbali za viongozi wa vyama vya upinzani, hawatambui bodaboda, na wakiwaita majina mengi ya hovyo ambayo sisi viongozi wa CCM hatutaki hata kuyarudia majina hayo. Sisi kama vijana na sisi viongozi wa CCM kwa ujumla tunatambua hii ni ajira, na ndio maana serikali ya CCM imerasimisha rasmi bodaboda kama ni sehemu ya ajira. Lakini jambo jingine mmesema hapa, mmekuwa na mlundikano wa kamataji kamataji. Hawa laida wanasumbua sana. Mimi naamini hawa laida wanafanya kazi kwa maelekezo na matakwa yao wenyewe, sio maelekezo ya kamanda wa polisi wa mkoa, sio maelekezo ya mkuu wetu wa mkoa. Na mimi niseme hawa laida wasitake kutuvuruga. Hawa laida wasitake kutuvurugia amani kwenye mji wetu. Hawa laida wasituvurugie amani kwenye kata zetu. Mimi niwatake waache tabia ya kihuni mara moja, kwa sababu mimi natambua haya sio maelekezo ya kamanda wetu wa polisi ambaye ni mwanamama Safia Jongo, anafanya kazi kubwa. Mimi na nyinyi tutakuwa mashahidi. Hapo awali kabla ya kamanda wetu wa mkoa hajaja, mauaji ya bodaboda yalikuwa ni mengi sana. Kajitahidi kuyapunguza kadiri ya uwezo na sasa yamepungua, na tunataka kamanda wa polisi wa mkoa aendelee kwa kazi aliyoanza nayo na spidi alionayo mpaka tuone bodaboda wanafanya kazi masaa 24 bila kubuguziwa na bila kuhatarisha maisha yao. Ninaamini hilo chini ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan, amani iliyo taradadi kwenye nchi yetu linawezekana. Tunachotakiwa ni kuwa wamoja. Tunachotakiwa tufanye hizi kazi kwa amani, lakini na sisi bodaboda tufate sheria. Sisi bodaboda wenyewe tuwe walinzi wa kwanza wa amani. Sisi kama viongozi wenu tutawasemea pale, na sisi tutakapoona pia na ninyi mnakuwa wa kwanza kulinda amani ya nchi yetu.